Guru Arsenal FC. Arsenal. Leo mnaona Right Honorable Raila Amolo Odinga. Asante. Mimi nataka kusema hivi, bunge la Jacaranda. Kuna kijana ameanza kulia huko Kisumu kutoka Mount Kenya, ati ametumiwa goons kwa mahoteli. Dongo Nyakera. Shame on you. Wacha kuleta ati mambo ya PR na sympathy. Hakuna Wakenya watakupata sympathy. Alafu tunatuambia ati umepigiwa kwa hoteli. Umetuambia hiyo hoteli ifungua na 420 million. Sijui rent tunalipa 1.2 million per month.
Inatuhusu na nini?
Wewe ni mwizi, ambia Wakenya ulichukua pesa ya KEMSA. Ukatoroka Mount Kenya, ukaenda kufungua hoteli Kisumu. Tusikujue. Na kwanza mimi nishukuru PS Raymond Omolo sana. No matter ulikuwa umetuma goons ama ni askari, I don't care. Lakini huyu jamaa angefaa finyo completely. Hiyo ni pesa ya Wakenya. Hiyo ni pesa ya Wakenya. Hakuna venye mtu ataambia Mkikuyu mwenzangu, mimi si mkabila na sikuja hapa kutetea mwizi kwa sababu ametoka Mount Kenya. Huyu mtu alikuwa KEMSA. Wakati anaiba pesa ya chemotherapy anaibia Mkenya, si Mkikuyu. Wakati anaiba pesa ya wamama hospitali kuzaa maternity anaibia Wakenya, si Wakikuyu. Kama mimi ningekuwa na mgonjwa hiyo ama hiyo wakati alikuwa chairman wa KEMSA ama CEO, ningekuwa naongea kitu kingine. Na tusikuja kutetea ati mtu kwa sababu ni kabila yako. Leo Kenya kila ni goon. Ati nataka governor Nairobi na chama ya DCP.
Gavana gani?
Tawe na niambie DC, chama ya DCP. Msijaribu kuleta mchezo. Tunatoa mwizi juu ambaye ni William Samoei Ruto. Msijaribu nyinyi kuleta wezi ati kwa sababu mnataka kutoa William Samoei Ruto. Mkumbuke tunatoa mwizi mkubwa, chief thief. Msituletee wengine huko chini. So my party leader Rigathi Gachagua, huyo kijana atauliwe Kisumu. Na niambia vijana wa Kisumu, niambia OCS wa Kisumu, next time Nyakera atapatikana hapo ikuwe buffer zone. Hata tunaweza taka tuletewe akiwa maiti.
Atupe kwa bahari.
Si ati wewe. Ya mwisho Mr. Speaker. Hii United Opposition tunachezwa sana na viongozi wanajifanya hao watu wa United Opposition ati ni makao principal. Hii chama inaitwa Democratic Party ya DP ya Justin Muturi. Justin Muturi, ukumbuke sisi si watoto. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, akiwa kingpin wa Mount Kenya, ulitoka kumoverthrow kama kingpin wetu wa Mlima Kenya. Na mnakumbuka hivyo. Saa hii huyu jamaa amekuja akatumia kachama yake. Saa hii sisi tunashindwa kwa ngemu ambayo tumezoea sisi queen. Mnakumbuka by election ya Mbeere North. Alikuja akatudanganya, akadanganya Rigathi Gachagua. Na hii Rigathi Gachagua uko na ujinga mingi pia wewe. Wewe unadanganyanga kila time. Uliambiwa withdraw candidate wetu wa DCP Mbeere North, tuweke wa DP, ati tuko na DCP na tuko na chama kingine inaitwa Mbas, tutashinda. Tukashindwa. Tukakaunti mara ya kwanza. By election ikakuja ya ward rep ama ya MCA. Tukaambiwa tena tutoe wa DCP tuweke wa DP, tulishindwa. Justin Muturi, unataka nini na United Opposition? Hata kwa wadi yako ama kwa police station yako ulishindwa kuweka kura hapo.
Ni Judas.
Na tulishindwa hapo. Alafu tena kuna watu wengine wamekuja na propaganda nyingine tamu sana ati Mount Kenya East na West tumeshindwa, na hiyo ni ukweli. Lakini mimi nauliza hivi, Rigathi Gachagua, uko na vijana hapo Mount Kenya East kama Gitonga Mukunji, au unawawekanga wapi? Gitonga Mukunji alituletea candidate, sasa anataka governor wa Embu County. Ati Cecily Mbarire wa UDA anapanga vijana hapo, tunashindwa. Tangu lini mwanamke kutoka Busia ameolewa Busia? Sisi watu wa Mount Kenya tukishapatiana msichana tunapatiana kila kitu yake. Cecily Mbarire na UDA yako, enda 2027 usimame Busia, hata kutusumbua. Hatuwezi kupea tena tena. Na hii ujinga wa mama wa Mount Kenya, mali umeolewa, enda ukasimame huko. Na 2027 tuko na nyinyi bumper to bumper. Cecily Mbarire, you cannot dictate the politics of Mount Kenya East. Sahi candidate wetu wa Mount Kenya East, kingpin wa Mount Kenya East ni John Gitonga Mukunji. Asante sana.